By the name Boy Q JANNCE. I'm an music artist from Kakuma. It's something that I really feel because I take it as a talent, but sometimes it pay me. It's like my job too. Yeah. Think ni wasanii, kuna wasanii ambao walikuwa wanafanya mziki, pia nikawa nasikiza mziki. Baada ya kusikiza mziki nikaupenda, na nilipoupenda na ndo hapo na mimi nikaanza kutamani niwe msanii. Nikawa napiga freestyle, najaribu kuandika andika kama naweza, mpaka ikafika hatua nikaamua kutesti sauti yangu, nikaingia studio. I think ilikuwa 2017. Ilikuwa 2017, hapo ndo nilianza mziki. Mimi mwenyewe ndo nilijifunza, yani nilikuwa nasikiza venye ambavyo wengine wanaimba, nasikiza sauti zao ambavyo wanazitengeneza na nasikiza namna huwa wanaandika, alafu na mimi huwa najaribu sasa. Najifunza mwenyewe. Nilianza na hip hop, nilianza kuwa nikifanya hip hop but nowadays nafanya afrobeat na ninaipenda kuliko hip hop. But that time nikianza nilikuwa napenda hip hop sana kuliko hata afrobeat. Afrobeat naipenda kwa sababu kuna tune iko nazo ambazo zinanifurahisha kuliko music nyingine yote. Ukienda kwenye bongo flavor kuna tune wako nazo, ukienda kwenye amapiano na nini wako na tune zingine, lakini ukiingia kwenye afrobeat pia kuna tune ambazo zinanifurahisha kuliko hizo beat zingine zote. That's why huwa napenda afrobeat sana. I think Chris Brown.
Why?
Chris Brown because Chris Brown nilianza kumsikiliza kutoka before, na kitu ambacho kilinifanya nikampenda ni sauti yake. Nilianza kupenda sauti yake, nikawa namsikiza sana, nasikiza ngoma zake mpaka ndo nikaanza kutamani na mimi nijaribu nione kama naweza nikaimba. Kitu ambacho nakifurahia kwenye mziki ni kwamba mara nyingi huwa nakuwa na watu wengi, yaani siwezi nikakaa peke yangu. So nikiwa kwenye hii music kuna baadhi ya vitu ambavyo navifanya na vijana wengi, na hivyo vitu ndo huwa vinanifanya na mimi mwenyewe huwa na furaha, siwezi kujistress hata kama life inaweza kuwa ni ngumu ama kuna mambo yanaweza kuwa magumu kwa upande wangu, lakini nikiwa kwenye music kuna vile ambavyo huwa najibalance mind yangu na kuwa yani niko na happiness kiasi. The hardest part is the time that I was trying myself to record the song in the studio. Yeah, that's the hardest part because I started my music, I was writing my music by myself, but my voice, I didn't trust my voice. That's why I didn't trust my voice. So I tried myself to look for money, but it was hard because the life we are in is not really easy. So I think the first time to enter the studio, that was my first hardest part in the music because it was just my first journey in the music. So I was trying to make my sound to be better, and I was trying to see how I can record my song as the first song. So I have no experience in the music. That's why it was my hardest part. But right now I think I know how to do it. Sometimes I feel I can give up, but I have some people who are watching me. I have some people who are listening me. They just advise me to keep up. So the first, I used to record my song, but I didn't upload my songs since before, and that's the mistake. Since 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, I used to record my song, but I didn't post my songs. I started posting my songs since 2022, and that's the mistake I realized before after that.
I think I learned that when I post my song, it's like I'm giving my idea, I'm giving my message to many people. But when I just give my song in the phone, I'm the one to listen the song. You know, when you post your song, you just post it in a community. So everyone can give a comment. Some people, they can say that you are good. Some people, they can say that you are not good. So we just take it like a comment. It's just a comment. They can't stop what I'm doing. Sometimes inatokeaga, sometimes inatokea okay, unaandika song, unaandika verse 1, unaandika verse 2, song unasikia kabisa iko sawa, lakini inafika verse 2 inakataa. Umeandika verse 1 na chorus, lakini inafika verse 2 inakataa. Una struggle kabisa, unashindwa utamalizaje song. So mimi ikifika time kama hiyo huwa natafuta msanii namwambia kama unaweza fix, ama pia natafuta msanii mwenye anaweza nisaidia kuandika kama anaweza, nampatia idea ya verse 1 na chorus, then kama kuna idea anaweza nichangia kwenye verse 2 ananisaidia. Because I don't create my own beat, I used to download my beat. Yo, I use the idea of the beat. I just download the beat. When I listen the beat, then I get the idea to write the song. The most difficult song, I think Haitobaki, Haitobaki. Haitobaki was the difficult song because I wrote something that is from my story. It's something that is real. So it was really hard to get that feeling to write the song. Yeah. I think right now, I can see because last year, since 2022, I had no subscribers, I had no communities, but right now, I used to see some people, they are getting my feeling, they are getting my songs. Writing fast. It depends on how many songs that I did and how many ideas that I have done. So I used to listen the song that I have done. Then I just look which idea I didn't do. Then I just try to get the feeling of the idea. Then I write the song. By posting on YouTube, Instagram, Twitter, TikTok. Chorus.
Why?
Because it's the idea of the song and the real message. 2 hours only. Ah, no, no, no.
Why?
Huwa sipendi yani nichukue tune za watu wengine, so nikisikiza ngoma wakati naandika ngoma yangu inaweza ikani affect nikajipata nimechukua tune ya mtu mwingine. I think it depends on the song that you are writing. Sometimes we used to do, I think verse 1 have to be 12 lines. 12 lines, then the bridge gonna be like 4, chorus can be 2. I think when you are done with something like 24, 26 lines, that's the full song. You know, sometimes we sing something that is really happening to our lives. So maybe I can sing Heartbroken and there's someone who is in that situation. So I think it's an emotional.
I think that depend on the song that I posted. Sometimes we can post enjoyment songs. Sometimes we can post a heartbroken song. So you can't feel enjoyment on a heartbroken song. Because it's the short way to deliver message to many people through medias. I think music is really hard sometimes. You can't just go. To sing is easy. When you are listening to someone, to sing is something easy. But when you are getting the studio is something hard. And when you are trying to get the idea to sing, it's really hard too. So, but if he has a talent, he can just do it. Some they say that we are bad guys, robberies. Yeah.
Do you think it is not true?
That's not true.
How?
Because when I say to I myself, I'm not a bad guy. It's just a creativity we are doing. It's just an idea just that we are trying to make in a vocals. My happiness is when I have peace and sing my songs. He can just support me. I have my YouTube channel. Can go and subscribe to my YouTube channel, like, comment, share my videos. Yeah. Matusi na maneno yao yasikukatishe tamaa, juhudi na bidii zako utayatimiza malengo. Wameshatabiri maneno, malengo yako yatakwisha na ndoto zako hazitofika, maisha yatobadilika. Ono mafanikio yanawapa wasi, ukiwapa nafasi na kucheka wazi. Hakika ndoto zako zipe nafasi, tena maneno yao usiyape nafasi. Huye dunia ina mengi na mengi.